Wewe leo kwa nini uteseke na magonjwa?
Anastahili sifa za mioyo yetu Bwana.
Wewe leo kwa nini uteseke na dhiki?
Twende mdogo mdogo namna hii.
Wastahili sifa.
Mungu wangu.
Unaweza ukajua kama shetani ameweka nini ndani yako ambao anaweza akajipatia faida. Unaweza useme majibu, lakini ukiweza kutafakari unaweza ukaelewa. Leo tunakwenda kumwangalia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Legion. Legion yeye alikuwa ni mtu, alikuwa na ndugu zake, alikuwa na wazazi wake, walikuwa wanampenda sana. Tukisoma tutaona kama walikuwa wanampendaje, lakini kwa ukweli walikuwa wanampenda. Lakini katikati ya kumpenda na katikati ya kutaka kumwokoa, lakini shetani alikuwa anamhitaji sana, maana kuna vitu aliwekeza ndani yake. Kwa hiyo tukafungue kitabu cha Marko sura ya 5 ule mstari wa kwanza tukasome. Tunaona kwamba walivuka, walivyotoka katika huko na kuelekea katika nchi ya Gerasi, walivuka mpaka ng'ambo ya pili. Ina maana kumbe kuna mahali walitokea na mahali walikuwa wanaelekea. Sasa walikuwa wanaelekea wapi? Katika pitapita zao, wakiwa njiani, wakiwa wanatembea, mara akatokea mtu mwenye pepo mchafu. Sasa tubadilishe hii sentence. Yule mtu alikuwa na pepo mchafu, lakini leo wewe una nini unayesikia? Aidha una magonjwa, aidha una dhiki, au tabu, au mahangaiko yoyote yale. Lakini huyu tunayemsoma leo kwenye Biblia alikuwa na mapepo wachafu. Na tunajua jinsi pepo alivyo mchafu kiasi gani. Anatisha kama nini. Akimvaa mtu lazima amharibu kabisa. Huyo mtu atakuwa na amani. Kama huyu mtu tunayekwenda kumsoma hakuwa na amani kabisa kwa yale mapepo, maana yalikuwa yanamsumbua sana. Kwa hiyo badilisha, fanya huyo mtu au mimi nilikuwa na ugonjwa. Unaweza ukasema tu yani chochote kile ambacho uko nacho, shetani anajipatia faida kupitia hiko. Shetani amewekeza ndani yake. Tuendelee. Tuendelee mstari wa 3.
Anasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga
Amina. Tunaona huyu Legion, tunamwona huyu mtu makao yake yalikuwa kaburini. Lakini mtu leo anayehangaika makao yake yako wapi? Aidha ameletewa jeneza nyumbani, ameletewa kaburi lake liko nyumbani kwake, liko ndani yake, kwenye chumba chake anacholala, mahali alipo. Huyo alikuwa anaishi makaburini, lakini leo wewe unaishi nyumbani, una matatizo kama hayo, aidha na mapepo ama unaumwa au kitu chochote kile ambacho ni kibaya. Baada ya hapo tunaona kwamba huyu mtu yeye alikuwa anafungwa, maana makao yake yalikuwa kule makaburini. Ndugu zake alikuwa nao. Ina maana tunaona kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamfunga. Ina maana alikuwa na ndugu. Ndugu zake walikuwa wanaumia sana. Ndugu zake walikuwa wanapata uchungu. Kwa nini ndugu yetu aumwe? Kwa nini ndugu yetu ateseke? Kwa nini ndugu yetu awe na mapepo? Kwa nini anaishi makaburini? Kwa nini ndugu zake waliingiwa na huruma, wakamkamata wakamfunga pingu, lakini akazifungua zile pingu, akazikatakata, akazivunjavunja, akafungwa kila kitu, na hakuna mtu yeyote aliyeweza kumsaidia, maana alikuwa na nguvu sana. Hizo nguvu ni za namna gani? Nani anaweza akawa na nguvu kama hizo? Nani anaweza akawa na nguvu kama hizo? Lakini yule Bwana alikuwa na nguvu za maajabu sana. Yule Bwana alikuwa na nguvu kiasi kwamba alikuwa anamkamata sio mmoja au wawili watatu. Ina maana alikuwa anakamatwa na watu wengi, akifungwa lakini anafungua. Hivi leo angalia mtu akikamatwa na polisi anafungwa pingu, hawezi akaifungua. Lakini angalia chuma, angalia mnyororo jinsi ulivyo mgumu kiasi gani, angalia chuma jinsi kilivyo. Lakini yeye alikuwa anakata kamba aina zozote unazozijua wewe, hizo zimetoka wapi, hata zitoke wapi, huwezi ukakata leo, kwa maana nguvu zako haziwezi. Lakini yeye alikuwa anakata. Jifikirie alikuwa na jeshi la aina gani lenye nguvu kiasi gani kushinda hao watu wote na hizo pingu na kila kitu alichofanyia. Ina maana huyu mtu alikuwa na vitu vingi sana ndani yake. Shetani aliwekeza mapepo mengi sana. Legion maana yake ni jeshi. Ina maana kulikuwa na jeshi la mapepo katikati yake, kulikuwa na jeshi la mapepo ndani yake, walikuwa wanamtumia vibaya sana. Tuangalie huyu mtu makao yake yalikuwa makaburini. Tuangalie huyu mtu alipokuwa anaishi makaburini, lakini usiku na mchana alikuwa anakaa huko milimani akilia kwa sauti kuu, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Akijikata kwa mawe, nini kinatokea? Damu inatoka, si ndio? Damu ikitoka unadhani inakuwaje? Ina maana shetani amewekeza mapepo, naye shetani anataka damu. Kama fikiria, wanaweza wakawekeza mapepo kiasi hiko, wanataka nini kutoka kwake? Wanataka nini? Walikuwa wanataka kitu. Ina maana yamkini ya kwamba wameweka mapepo ili biashara zao ziende. Sasa watafanyaje? Na wanataka sadaka. Kwa hiyo akijikata damu inatoka, na ile damu ndiyo sadaka. Kwa hiyo walikuwa wanataka sadaka ya damu ili biashara zao ziende, wale watu waliowekeza hivyo vitu. Yule mtu alikuwa anajikata na mawe, Damu zilikuwa zinamtoka. Kwa hiyo pale watu wanapata kufanikiwa, watu wanafungua masupermarket, watu wanakuwa na ndege, watu wanamiliki vitu vikubwa, lakini angalia, wamemshikilia mtu mmoja ambaye wanamtesa, wanamhangaisha usiku na mchana, anaishi huko mapolini, anaishi makaburini na milimani, mahali ambako mwanadamu wa kawaida hawezi akaishi, mtu mwenye akili timamu hawezi akaishi. Fikiria leo wewe umekamatwa na magonjwa, fikiria wewe umekamatwa na nini, alafu unakuja kugundua ya kwamba anayekufanyia hivyo anamiliki kitu kikubwa kwa ajili ya nafsi yako. Leo utafanya nini? Utafanya nini ukijua kama ni mtu aliyokuwa anakufanyia hivyo ili yeye apate faida, alafu wewe unaangamia maisha yako yote, wewe utafanya nini? Fikiria unaumwa kwa miaka mingi alafu upone, kumbe kuna mtu anakutumia, utafanya nini? Lakini yeye mtu hakuwa anajua, lakini kuna siku alitokea mtu. Hebu tuendelee kusoma kidogo.
Nasoma mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia.
Haleluya! Yaani huyu mtu japo alikuwa na pepo, japo alikuwa anateseka sana, lakini tunaona wakati wake wa kufunguliwa, tunamwona Bwana mkubwa alikuwa anaitwa Yesu, alikuwa anapita. Yesu alikuwa anapita, hajui kama mbele kuna nini.